Naam, nikukaribishe tena katika simulizi hii nzuri inayofahamika kwa jina la Maya, Penzi Lililokolea Utamu. Mwandishi ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi, na hii ni sehemu ya 17. Sehemu ya 16 tuliishia pale tu ambapo Shebi pamoja na shemeji yake yani Janet walikutana, huku kila mmoja akiwa na waza lake, nani asaidiwe, nani wa kufanya hilo. Songa nayo sehemu hii ya 17. Shemeji, usiwaze sana, ila amini kila kitu kitakuwa sawa eh? Nina imani kuwa Maya atakuwa kwenye mikono salama. Kwanza tumalizane na suala la mama kupona, ndipo tutajua ni kitu gani tufanye. Muhimu kwanza mama arudi katika hali yake ya kawaida pamoja na Beka. Hatuwezi kuchanganyikiwa kwa haya mambo na tusiyachanganye tafadhali. Tuhakikisha watu wanakuwa salama, ndipo tufuatilie swala la Maya. Nina imani huko alipo atakuwa sawa. Hivi vitu vitatu tukiviweka pamoja, hakika tutachanganyikiwa na kila kimoja tutakipoteza. Muhimu nafikiri tumalize kwanza swala la mama, na kuhusu Maya nitajua ni namna gani ya kumpata. Basi wawili hao waliongozana huku wakiwa wanaelekea wodini alipolazwa mama yake na Maya ambaye alitambulika kwa jina la Mrs. Asma. Wakati huo akiwa amelala hajitambui bado. Machozi yalianza kumtiririka Janet baada ya kumwona Bi Asma akiwa hajitambui. Na ukiangalia kwa upande mwingine, rafiki yake kipenzi ndo hivyo kama hivyo, mpaka sasa hajulikani ni wapi alipo. Janet alizidi kulia huku akiwa amemkumbatia Shebi aliyekuwa amekodoa macho tu akimwangalia Bi Asma aliyekuwa amelala kitandani, lakini sura yake ilikuwa inafanana na binti yake. Alihisi kabisa kuwa huyu ni mama Maya na wala sio Bi Asma. Akili ilimzuka akishindwa nini afanye wakati huo. Janet naye akazidi kulia. Baada ya dakika kadhaa hivi za kumuona mgonjwa zikaisha, walitolewa hodini wakielekea nje, huku wakitafakari ni jinsi gani ya kuyaweka mambo sawa. Tukiachana na huko upande wa pili huku, baada ya Nurani kumfungua Maya, aliongozana naye kuelekea kwake, ila baada ya kufika kwake tu mambo yalikuwa tofauti sana, sio alivyodhani, akiamini baada ya kusaidiwa na Nurani basi kila kitu kitakuwa sawa na ataweza kurejeshwa nyumbani kwake. Maya baada ya kufika kwa Nurani aliomba kuoga kwa maana alikuwa amechafuka sana ile mbaya. Sawa Nurani, naomba basi nikaoge. Nurani alikubali huku akiwa anammezea mate Maya. Alitamani kufanya chochote kwenye mwili wake. Nurani aliondoka na kumwacha Maya akiwa anajiandaa kuoga. Baada ya dakika kadhaa tu, Nurani alirejea nyumbani, mkononi mwake akiwa ameshikilia mfuko wa nguo, akiamini kabisa Maya anaenda kuwa mke wake. Wakati huo Maya alikuwa anamalizia kuoga, akitoka huwa anajifunga taulo tu. Maumbile yake Maya yalimkosha sana Nurani, akabaki kumkodolea macho tu. Alimuita na kumpatia hiyo nguo kwa ajili ya kuvaa, maana nguo zake ndo kama hivyo hazikuwa zinaeleweka, mara uchafu, mara kuraruriwa, hivyo hazikuwa zinapendeza tena kwa kuvaliwa tena na mfanyakazi kama yule. Maya alichukua nguo hiyo na kwenda nayo chumbani kwa ajili ya kuvaa. Maya aliingia chumbani kwa ajili ya kuvaa. Wakati huo Nurani ambaye ni bosi wake akiwa nyuma yake anamnyatia mpaka kumwona namna anavyoenda chumbani, kama vile paka anavyomnyemelea panya. Nurani alianza kufungua mlango taratibu akiwa anazama chumbani kwa Maya. Jambo hilo lilimshtua sana Maya na kuuliza kwa mshangao, vipi bosi, chumbani tena? Na unajua kabisa navaa. Oh, Maya, naelewa. Nurani alianza kujichekesha kama chizi vile. Maya, unajua kabisa mimi. Bosi, mimi nini? Tafadhali.
Unaweza kunipisha nimalizie kuvaa kwanza ndipo uje uniambie hicho unachotaka kuniambia? Nurani alikaa kimya tu kwa muda mrefu. Alibaki tu kumshangaa Maya, hakujifikiria kabisa kama anaenda kuharibu mpango wake wa kutoroka na kwenda nje ya nchi yeye pamoja na Maya. Taratibu alianza kumsogelea Maya. Maya aliogopa sana na kurudi nyuma. Bosi, nini unataka kufanya? Ina maana hata wewe pia una nia mbaya na mimi? Hapana Maya, sio kuwa nina nia mbaya na wewe, ila tu tambua kuwa mimi ninakupenda, siwezi kukuona ukiwa kwenye hali hii nikajizuia. Maya alizidi kusogea nyuma na kujikuta akifika mwisho wa ukuta, akawa na njia nyingine tena zaidi ya kuganda pale. Wakati huo akiwa anatetemeka, aliomba dua zote, lakini haikusaidia kitu. Nurani alimshika Maya kiuno, wakati huo akiwa amejifunga taulo tupu. Please bosi, naomba uniache. Unajua kabisa wewe ni bosi wangu. Nimejiaminisha 100% kuwa wewe ni mtu uliyenisaidia. Ina maana hata mpango wa mimi kukamatwa na wale majambazi umeupanga wewe na kumfanya nimuone Shebi sio mtu mzuri kwangu. Kumbe ndo mpango wako huu, mpuuzi wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo bosi? Nurani aliona maneno ya Maya ni kama yamekuwa mengi sana. Alimshika na kumvutia kitandani huku akiwa anampapasa mapaja yake akiashiria kuna kitu anakitaka kwenye mwili wa Maya. Maya alipiga kelele pasina msaada wowote. Hata kelele zake hazikusikika kutokana na kufungwa kwa madirisha ya vioo. Naam, unahisi ni nini kitafuata hapo? Je, Maya ataweza kutoroka kwenye jambo hilo ambalo limekuwa ni gumu zaidi kwake? Na vipi hali ya mama yake kule hospitalini? Vipi watafanikisha kumkomboa? Nikwambie tu, tukutane sehemu ya 18 ina majibu ya maswali yote hayo. Ulikuwa nami msimulizi wako Mr. Raphael Tizi. Kwa heri kwa sasa.